Asante sana, kushukuru sana. Mheshimiwa Katiba na Sheria, Waziri, na atamalizia Mheshimiwa Waziri wa Uwezeshaji.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi nichangie, na kwanza naunga mkono hoja iliyoko mezani na mimi niseme machache kwenye baadhi ya hoja zilizojitokeza. Kwa kuwa tunachangia bajeti ya serikali, nianze kama mtaalamu wa sekta ya uchumi. Niliwasikia ndugu zangu hapa wakiongelea mambo ambayo wameyapotosha kwa kiwango kikubwa sana. Moja, walikuwa wanaongelea takwimu za kupungua kwa umaskini, niliwasikia pale wakijaribu kuhoji uhalisia wake. Lakini la pili, waliongelea kuhusu utekelezwaji wa mpango na wakaubatiza jina kwamba ni zero. Mheshimiwa Spika, tunapojadili masuala ya kiuchumi, kwa wale wasio wachumi ni vyema sana wakaomba guidance, wakapewa usaidizi ili wachangie vizuri yale mambo wanayotaka kuyachangia. Lakini si hilo tu, kwa sababu hapa ni waheshimiwa wabunge, ni vizuri sana ukikosa guidance za kutafasiri takwimu, ni vizuri pia ukaenda kutafasiri vile vinavyofanyika katika eneo lako la kazi. Mheshimiwa Spika, hebu angalia ndani ya miaka mitano, ametoka kusema waziri wa nishati, vimeongezeka vijiji vilivyopata umeme kutoka 2000 mpaka 9000 kati ya vijiji 12,000 plus vilivyoko kwenye nchi. Mheshimiwa Spika, hiyo ni zero kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Spika, ndani ya kipindi hicho hicho taasisi ambazo zimepokea umeme, yani taasisi za elimu, taasisi za afya na sehemu zingine ambazo zina huduma kwa jamii kama visima vya maji 11,000 na sehemu. Yani hapo ndo wanasoma watoto wetu, wanatibiwa mama zetu, wanatibiwa watoto wetu, lakini pia na jamii nzima wanapokwenda hospitalini waliokuwa wanatibiwa kwa kuwasha tochi 11,000 zimeunganishwa kwa umeme. Hiyo ni zero, hiyo ni zero kwa mtazamo wao. Mheshimiwa Spika, barabara za vijijini hata tunakofanya ziara zaidi ya kilomita 74,000 ndani ya miaka mitano zimetengenezwa kwa kiwango ambacho kinapitika kwa assessment yao. Hiyo ni zero kwenye utekelezaji wa mpango. Lakini si hiyo tu, achilia sekta zingine na mamiradi makubwa yale, mandege ambayo hayajanunuliwa kwa kiwango hicho tangu uhuru, SGR ambazo tulikuwa tunasoma kwenye maswali ya kuchagua kwamba ilijengwa na Wareno, Wajerumani, na wengine wote watakao wataja, leo zimejengwa na Rais Magufuli, mtoto wa Kitanzania wa wazazi maskini. Hiyo ni zero kwa mtazamo wao. Lakini si hilo tu, kila kitongoji kimeguswa kwenye elimu bure, mapesa yale yanakwenda. Ukitajiwa idadi ya fedha zile, Mheshimiwa Spika, ukizimwaga hapa kama ni mpya utasikia harufu ya dawa tu, kama ni kuukuu utasikia harufu ya tumbaku, zinamwagwa kusaidia watoto wa shule. Hiyo ni zero. Lakini pia waangalie basi hata watu wanaosemea zero. Ukisema zero kwenye mpango kama program au zero kwenye mpango kwa jina la Dr. Mpango, tukiendaga kwenye panel kiuchumi, kabla hujaijadili hoja unatakiwa upate CV ya presenter. Waulize sasa wale wanaojadili, nilimwona Halima, Esther, Jessica. Labda Mheshimiwa Spika, mwe mna publish vizuri na CV za wabunge ili tuone anayemjadili mwenzake ana CV gani. Hawa waliokuwa wanajadili Dr. Mpango, leo hii Dr. Mpango akiamua kurudi kufundisha chuo kikuu na wao wakaamua kurudi kwenda kujifunza uchumi, inawahitaji miaka kadhaa kuwa tuna sifa ya kuwa mwanafunzi wa Dr. Mpango. Dr. Mpango licha ya kuwa mhadhiri, lakini ndio gwiji wa kuandaa mpango. Amefanya kazi tume ya mpango. Tuna doubt nini kuhusu mpango? Na mambo tunayaona site. Vituo vya afya zaidi ya 478 ndani ya miaka mitano kwa wastani wa kituo cha afya kila tarafa ya nchi chenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Unasema zero. Lakini sio tu, hospitali za ngazi ya wilaya 71, nusu ya karibu wilaya zote ndani ya miaka mitano, unasema zero. Lakini si hiyo tu, nenda kwenye bajeti yenyewe ya vifaa vya tiba, vifaa vya dawa bilioni 270. Hizi ni sekta chache tu ninazozitaja, unasema zero. Zero. Zero kwao inamaanisha nini? Kwa hiyo niliona hili na lenyewe nilisemee, kwa sababu kwa kweli kazi imefanyika kubwa sana.
Lakini hata ukienda kwenye utaratibu wa utoaji wa haki, zaidi ya mahakama 960 sasa hivi ziko kwenye hatua ya mwanzo. Maana yake ni nini? Haki imesogezwa kwenye huduma za jamii. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, dakika moja tu. Hatibu alikuwa anaongelea swala la katiba kuvunjwa. Nchi yetu kwa mujibu wa ibara ya 8, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Sasa kama tunafuata misingi ya haki tunafuata misingi ya kidemokrasia na haki, mnataka tuanze kukamata kila mtu anayeongea jambo? Hatutafanya hivyo, kwa sababu Watanzania nchi ni yao, katiba ni yao na rais ni wao. Wana haki ya kusema kila kitu wanachoona kinafanywa vizuri, na hata tunavyosifia kazi hizi, ukiona mwenye manguvu sana amebeba mzigo, usizanie ule mzigo ni mwepesi. Rais wetu kafanya mambo makubwa mno na hayatafutika. Ni vyema tukampa hata haki ya kupongeza tu kile anachofanya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kwa kweli namtakia afya njema rais wetu na Dr. Mpango kwa kazi kubwa aliyefanya, pamoja na mtani wangu Mheshimiwa Shatu kwa kazi aliyofanya Mheshimiwa Shatu. Hata wakitaka tuwaongezee nyama ya punda tutapeleka tu, kwa sababu hiyo tumeona kazi kubwa anayoifanya.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Umeongea vizuri. Pia tuwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba bunge hili katika vikao vyake, katika mikutano yake minne kwa mwaka, mkutano mmoja huo unajadili habari ya mipango ya nchi kila mwaka. Na kwa hiyo kabla ya bajeti tunajadili na kutoa mapendekezo kuhusu mipango yote mikubwa ya serikali, na baada ya mjadala ule wa bunge hili ndio Dr. Mpango anaenda kutengeneza mpango sasa ambao unafuatana na bajeti. Kwa hiyo kinachokuwa presented hapa ni chetu, hakiwi cha Dr. Mpango peke yake, kwa sababu na sisi tumehusika katika mchakato mzima. Kwa hiyo na sisi ni sehemu ya kilichopo. Mheshimiwa Waziri wa Uwezeshaji, Mheshimiwa Kairuki.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa fursa hii. Na mimi nianze kwa kumshukuru, pongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na naibu wake na uongozi mzima wa Wizara ya Fedha kwa kuja na bajeti ambayo imejikita katika kukuza uchumi, kuja na bajeti ambayo imejikita katika kukuza uwekezaji nchini, lakini vile vile kuweza kulinda wazalishaji na wawekezaji wa ndani, lakini zaidi kuhakikisha kwamba bidhaa zetu tunazozalisha nchini zinaweza kushindana dhidi ya bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nipende pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kiasi kikubwa wameweza kuzingatia maoni na mapendekezo yaliyotolewa na ofisi yetu, Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini vile vile sekta binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza blueprint, lakini vile vile kuona ni kwa namna gani tunaiwezesha nchi yetu iendelee kujitegemea kiuchumi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa namna ambavyo ametambua mchango wa sekta binafsi katika ukuaji wa pato la taifa, lakini vile vile katika kuona ni kwa namna gani sekta binafsi inashiriki na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wetu vile vile. Tunashukuru kwa kuwa na bajeti hii kwa sababu ni bajeti ambayo inaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Ni bajeti ambayo imejikita katika kuoanisha na kupunguza viwango vya kodi, ada na tozo mbalimbali, lakini ni bajeti ambayo imejikita katika kuongeza wigo wa walipa kodi na kuweka mazingira rafiki kwa walipa kodi, lakini vile vile kuendelea kuimarisha haswa baraza letu au bodi yetu ya rufani ya kodi katika kuharakisha mashauri mbalimbali na mapingamizi ya kodi kwa haraka. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana sana kwa namna ambavyo kupitia bajeti mbalimbali tumeona mchango mkubwa katika, ukiangalia katika mchango wa reli katika SGR, ukiangalia katika ununuzi wa ndege mpya ambao umefanyika kwa kiasi kubwa. Yote haya na nishati na maji yana mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na mazingira bora ya uwekezaji kama taifa. Lakini vile vile nishukuru sana kwa upande wa ardhi, katika mpango wa kupima kila kipande cha ardhi itatuhakikishia na sisi kwa upande wa uratibu wa uwekezaji kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapokuja basi wanakuwa na uhakika wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini bajeti hii imejibu malalamiko ya madai ya wazabuni wetu na wakandarasi. Tunashukuru zaidi ya bilioni 476 zimeweza kulipwa kwa wazabuni na wakandarasi, na tunaamini wengi zaidi wataweza kuendelea kulipwa. Tunashukuru kwa namna ambavyo kodi, riba mbalimbali katika benki zetu imeendelea kupungua, tukiamini Kwamba wawekezaji wataweza kupata mitaji kwa bei nafuu, lakini vile vile tunashukuru kwamba kupitia bwawa letu la Nyerere Hydro inajibu changamoto ya upatikanaji wa nishati kupitia megawatt zile 2115. Lakini tunashukuru namna ambavyo TRA pamoja na taasisi za serikali ambavyo zimeendelea kuimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma zaidi za uwekezaji na biashara kutumia mifumo hii ya elektroniki ili kuweza kuwapa nafuu wawekezaji wetu. Lakini kubwa zaidi ni shukuru katika marekebisho yaliyofanyika ya kodi katika zaidi ya maeneo 16 ikiwemo ushuru wa forodha, msamaha wa vati hususan katika bima ile ya kilimo ya mazao ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa sasa wakulima wetu wataweza kunufaika na hasa wawekezaji wetu pia wakubwa na wakati, kujikinga dhidi ya maafa, mafuriko, ukame, lakini na matukio na majanga mengine yote ambayo yanakuwa hayajapangwa. Tunashukuru kwa punguzo la SDL kwa niaba ya waajiri na wawekezaji ambao ndio wadau wetu wakubwa. Tunaamini fedha hizi, punguzo hili litasaidia kuongeza mtaji katika uwekezaji katika shughuli zao. Lakini vile vile tunashukuru katika masuala mbalimbali katika mapunguzo ya vifungashio, katika ushuru wa forodha, katika vifungashio katika korosho, pamba, ulinzi wa magunia ya mkonge. Tunaamini yote haya yataweza kusaidia kuchochea uwekezaji wa ndani, lakini zaidi kulinda viwanda vyetu vya ndani. Lakini sitasahau vile vile punguzo au ushuru wa forodha katika vifuniko vya chupa za mvinyo, lakini tunaamini miaka ijayo basi waweze kuangalia pia lebo, chupa pamoja na vitu vingine, kwa sababu bado ni bidhaa ambazo ni muhimu katika ushindani katika bidhaa zetu za mvinyo. Lakini nashukuru katika ulinzi kwa viwanda vya marumaru, lakini vile vile katika viwanda vyetu vya kahawa katika vifungashio, katika nepi zile za baby diapers. Kwa kweli nipende kushukuru sana Mheshimiwa Mpango, katika vikao vile vilikuwa ni vizito na vya moto, lakini nashukuru kwamba mengi ambayo tumeyaleta kama ofisi ya Waziri Mkuu, uwekezaji na viwanda na biashara, lakini wizara za sekta kilimo, mifugo na uvuvi, kwa kweli mmetendea haki. Ni imani yetu bajeti ijayo sasa basi mtaweza kuwa shirikishi na kuweza kuzingatia masuala mengi zaidi ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu haswa wazao na wenyewe pia wanachangia katika uchumi wa taifa lao. Tunashukuru sana na naunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge, mkiangalia muda wetu mnikubalie kwamba kwa leo tuishie hapa. Niwaombe radhi sana wale ambao mpata nafasi, mko wengi sana, maanake majina yanazidi kuja. Nafikiri ambao hawajapata nafasi ni zaidi hata waliokuwa wameorodheshwa asubuhi, almost zaidi ya 50 hivi hawakupata nafasi. Jumatatu bado kuna wenzetu wachache watapata nafasi ya kuweza kuchangia kidogo katika baadhi ya mambo kwa zile hoja zitakazokuwepo siku ya Jumatatu. Kama ambavyo nilikwisha kueleza kabla, siku ya Jumatatu tutakuwa na mambo mengi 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 sana. Lakini tutaanza na Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha labda robo saa hivi, alafu waziri mwenyewe kama nusu saa, alafu tutaanza kupiga kura, kura ile muhimu sana ya bajeti. Ningeliwaomba waheshimiwa wabunge wote tuwepo siku ya Jumatatu 3 kamili asubuhi, tuwe hapa tuweze kuanza kwa pamoja. Niwakumbushe kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hii ni three line whip. Usipokuwepo Jumatatu na unatarajia kugombea safari hii, sidhani kama jina lako litakuwa kwenye orodha, kwa sababu utakuwa umefanya capital offense. Kwa hiyo sishauri usafiri, halafu sijui gari imekuharibikia huko, sijui imekuwaje, sijui mimi nilikuwa hivi kikazi, sijui waziri nilienda, hakuna hiyo. Jumatatu saa 3 mje hapa mtekeleze takwa la kikatiba kwanza, mengine yote yatafuata baada ya hapo. Niwatangazie tangazo la Mheshimiwa Mama Sita, wale wa TWPG wenye zoezi lao maalum ambalo litafanyika kesho, basi leo wakutane pale Isekwa D baadaye kidogo, baada ya kuahirisha hapo, wanajifahamu wenyewe. Lakini kuhusu zoezi la kesho Jumapili mchana la kukabidhi ile shule ya wasichana ambayo tumeijenga kwa serikali, mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Niwakaribishe waheshimiwa mawaziri wote, waheshimiwa manaibu, wabunge wote, tuweze kuwa pale saa 8 kamili. Na kwa wale ambao wanahitaji usafiri, tutakuwa na mabasi ya kutosha hapa, lakini mabasi haya yataondoka saa 7 kamili kuelekea Kikombo. Wale wenye usafiri wao wenyewe tumeandaa eneo la kutosha tu la parking, wala hakuna tatizo. Kwa hiyo tuungane sote na Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwa zoezi la kesho, basi asiyekuwepo na lake halipo. Nafikiri mnanielewa. Kuhusu utaratibu uko vizuri, ni kamili kabisa. Utaratibu ni kamili kabisa, yani uko vizuri. Katika dakika hizi za mwisho huwezi jua, naweza kusaidia saidia kidogo kujaza full tank ya petroli au dizeli. Kwa hiyo kwa kuwa muda sasa hauko upande wetu, niwashukuruni sana nyote. Niahirishe shughuli za bunge hadi kesho kutwa siku ya Jumatatu saa 3 kamili juu ya alama tunaanza shughuli.